Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu ya Jiajiri TZ. Upo na mwalimu wako na Mtike. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya miche ambayo ni multipurpose bar soap. Kwa hiyo tutaanza na hatua ya pili pamoja na mwisho. Kwa maana ile siku ya pili au hatua ya pili mpaka namaliza, kwa maana nagonga muhuri kabisa. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa hatua ya pili, kabla chochote lazima kwanza uandae sanduku lako. Unaandaa sanduku lako kwa maana unaweka nailoni ili kuweza kuweka uji wako ukiingia basi usiweze kutoka. Na sanduku inabidi lijifunguke kwa namna hii. Sasa sanduku lazima lijibwage. Sawa, likishakuwa hivi basi inakuwa ni salama kwa wewe kuweza kuweka sabuni yako na ikawa mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo lazima lifunguke pande zote nne. Baada ya hapo napaswa kuweka nailoni yangu katika kwa maana naweka nailoni yangu juu then nitachimbia. Hakikisha nailoni yako inakuwa mzima, kwa maana haijatoboka sehemu hata kidogo. Kwa hiyo ikiwezekana sasa, ikiwezekana inabidi ukanunue nailoni lake labda ikiwa mita 2, mita 1.5 au mita 1, inategemea na ukubwa wa sanduku ambalo unalitumia. Kwa maana hardware wanauza hizi nailoni, sawa? Wanauza, utakuwa utanunua mita 2, 1.5 au 1, itategemea na ukubwa wa sanduku. Then utakuja kuweka katika juu sanduku lako, kwa maana ulishafungua sanduku kama nilivyofungua pale limejimwaga. Baada hapo nitaweka nailoni langu, then nitalainisha na nitaanza kuchimbia upande mmoja baada ya mwingine, sawa? Kwa hiyo hapo kama ninavyofanya hapo, naanza na upande mmoja hapo tayari. Nikishamaliza upande huo nitahamia upande mwingine kuweza kuweka sawa sawa, kuchimbia nailoni langu kwa chini. Ukishakuwa tayari upande mwingine kama hapo ninavyofanya, nainua. Kwa maana jitahidi kulainisha nailoni lako usije sabuni baadaye itakavyotoka ikawa na migongo migongo mingi mingi au tuseme mashimo mashimo mengi sana, haipaswi kuwa hivyo. Unaona? Ukiona tu imekuwa hiyo basi ujue sanduku lako ile nailoni haikunyooka kupitiliza. Inawezekana aidha haikunyooka kama ilivyo au sabuni yako ilikuwa, kwa maana ule uji ulikuwa mgumu mapema sana. Kwa hiyo badala kuumimina ukawa sasa umeforce kuweza kuteka kwa aidha kikombe au jagi au chombo chochote kile. Kwa hiyo ina mazingira ya kupuka kama hivi. Kwa hiyo kwa kipengele hiki cha kuweza kuweka nailoni, hakikisha tu na unaweka vizuri. Upande mwingine ukishakuwa sawa, basi unachukua loki yako unaifunga, unafunga kama unavyofunga hapo. Kwa maana upande mwingine pande zangu zote tatu tayari, nachukua loki yangu nafunga hapo. Baada ya hapo tutaangalia, tutamalizia upande mwingine ambao umebaki na kuweza kuangalia hatua zingine za utengenezaji wa sabuni. Kwa maana hii ni hatua ya pili. Kwa hiyo siku ya pili au hatua ya pili huwa tunaangalia sana kwenye uchanganyaji wa mafuta pamoja na solutions zetu ambazo tumeshaziandaa, kwa sababu formula hii natumia fillers pamoja na bulking agents, kwa maana kuifanya sabuni yetu iweze kuwa nyingi, bando la sabuni liweze kuwa kubwa ili faida nayo iweze kuongezeka. Pia sabuni yetu itakuwa ni moisturized, japo kwa maana sio kavu. Hapo unaposema kavu, sabuni yako inapaswa kuwa ngumu, pia inapaswa kuwa moisturized, yaani iwe na unyevunyevu, sio muda wote inakuwa kavu. Hapana, inapaswa kuwa ngumu kiasi kwamba mtu akifulia basi iweze kutoa povu, iwe ngumu, kwa maana isiishe haraka, kitu kama hiko. Kwa hiyo ndio formula ambayo tunaenda kuitengeneza, tunaenda kuiona sasa hivi. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho, na uzuri wake sasa nimekuwekea kuanzia nachanganya hizo kemikali mpaka nagonga muhuri, kwa maana sabuni tumeipata tunagonga muhuri hivi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hii video ina dakika 20. Kwa hiyo hivyo vitu vyangu tayari, hii hapa, hayo ni mafuta, unaona. Pia kuna solutions ambazo nimeziandaa. Hizo solutions ndo fillers na pamoja na bulking agents, sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kuniongezea wingi wa sabuni na kuifanya sabuni yangu iweze kuwa bora, kwa maana ya kwamba iwe ngumu na pia iwe moisturized na iwe laini. Yaani sabuni inakuwa laini, inakuwa ngumu, pia inakuwa na kaunyevu kwa mbali, kama tunavyoiona labda sabuni za jamaa vile tunavyoona labda white wash, kwa hiyo inakuwa vile, au B29, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho. Yeah, kama huja subscribe, subscribe leo, kwa sababu nini mantiki au maana ya kusubscribe? Unaweza kuona video ambazo naziweka. Kwa mfano labda naandaa hizi solutions, kuna video nimeweka lakini haujaona kwa sababu labda haukusubscribe. Yes, hapo nachanganya mafuta yangu pamoja na caustic soda solution, then nitachanganya au nitakoroga. Yeah, nikishamaliza kuweka mchanganyiko wangu nitakoroga, utaona hapo.
Mimi natumia kimashine changu hiko hapo, nakoroga hapo. Kama unakuwa na mwiko wa kawaida is okay, unaweza kukoroga kwa mwiko tu wa kawaida na maisha yakaweza kuendelea vizuri kabisa. Yaani usianze sasa kutaka labda kuanza kutumia mashine kubwa kubwa, hapana. Ukifanya hivyo kwa maana hautafanya hii kazi, kwa maana utaona ni gharama, kwa sababu utaenda kuulizia mashine wanakuambia labda milioni 10, alafu wewe mteja wako ndo kwanza 500,000 au 300,000. Kwa hiyo utashindwa kuanza. Lakini yote kwa yote lazima uanzie pale ulipo kwa kiasi ambacho unacho. Huko kwenye mamilioni mia ngapi au milioni 10 ngapi ngapi utafikia, lakini kwa sasa usihofie kufanya eti kisa hauna mashine sio ya kukata. Na washangaa wengine, sina mashine ya kukata kwa nashindwa, inakuwa sio vizuri. Baada hapo nikaongeza na bulking agent nyingine kati ya zile ambazo nimeziandaa, unaona, nikaweka hapo. Kwa hiyo sabuni yangu itakuwa bora sana. Kwa hiyo naomba sana uweze kulizingatia hilo ili mambo yaweze kwenda vizuri katika utengenezaji wa sabuni. Sabuni hii ni bora sana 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 sana. Binafsi sija kutengeneza sabuni bora ikawa kama hii. Naona hii sabuni imenivutia sana. Kwa hiyo hii formula hata wanafunzi wangu kule WhatsApp na Telegram nimeshawapa hii formula na kuweza, kwa maana nimewafundisha mwanzo mpaka mwisho. Kwa maana ile formula, vipimo, kitu fulani unaanza hiki unaweka pale kwa muda gani, kinafanya nini, kitakuwaje hivyo. Kwa hiyo nimewapa kitu each and everything nimewapa, kwa sababu tayari washaji kuwa wanafamilia wa Jiajiri TZ kikamilifu. Ili uwe mwanafamilia wa Jiajiri TZ kikamilifu lazima uwepo katika magrupu yetu kule WhatsApp. Baada hapo nikaongeza na filler. Kumbuka mara ya kwanza niliongeza bulking agent, sasa hivi naongeza filler hiyo hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, sabuni yetu itakuwa konki sana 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 sana. Yes. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, utapata maarifa makubwa sana, kwa sababu vipengele vyote vya msingi nimeviweka vyote vyote vya msingi. Unaona? Yeah, baada hapo nikaongeza na filler nyingine. Hii sabuni nikatumia kabisa na perfume, kwa hiyo nikaweka perfume. Kwa hiyo ukiichukua, ukiipata, ni sabuni ambayo unaenda kufulia kwa sababu inachelewa kuisha, ina povu, inatakatisha. Yaani hii ni multipurpose bar soap, kiasi kwamba unaweza hata kuogea kama unaoshea vyombo. Lakini kama utaoshea vyombo hakikisha perfume yako iwe ya chini kidogo, isiwe kali, kwa sababu isije kwenye vyombo ikabaki afu mambo yakawa mengi. Unakuta wengine anatumia kikombe basi inanuka pa sabuni hivi na hivi, inakuwa sio vizuri. Yes, perfume yangu naiweka hiyo hapo kama unavyoona. Nikishaweka hapo nitaendelea na zoezi zima la kukoroga ili zile kemikali ambazo nimeziweka basi ziweze kuchanganyika kiurahisi. Yes, na hapo nakoroga, kishaanza kuwa hivi basi naelekea kuwa tayari, na nitaweka katika lile sanduku langu ambalo nilishaliandaa kule mwanzoni, na ndio maana nikasema lile sanduku inabidi uliandae kabla. Hapo tukishafikia tu kama hii tayari, hatuna muda tena wa kuweza kulemba. Unamiminia tu kwenye sanduku lako, unaliweka level, then unaacha iweze kukauka au iweze kuganda, na baadaye iweze kuikata sabuni yako, unaona? Kwa hiyo hapo ni tayari, hatua hii tayari. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kuweza kuweka katika sanduku langu ambalo nilishaliandaa tayari. Unaona? Nitaweka pale, then kama hapa nilishaweka katika, sababu sikuwa na muda wa kupoteza. Hapa cameraman akasinzia wakati naweka amechelewa, kwa maana hakuwa macho na mimi. Kwa hiyo chapu tu tukaweka na bando letu tayari tulishalitoa. Sasa hapo ninachokifanya ni nitakata kutumia mshipi. Kwa hiyo sasa hivi hapo naenda kuikata sabuni yetu na nitakata kutumia mshipi, situmii kopa waya kwa sababu sabuni yangu mshipi ambao nimeupata ni imara kwa maana size yake sasa. Kwa hiyo naweza nikatumia tu mshipi nikakata na mambo yakaweza kwenda vizuri bila matatizo yoyote. Unaona? Hivyo vijiti tunapaswa kufunga viwili, kimoja mwanzoni kimoja mwishoni, ili kikusaidia katika kuvuta wakati unakata sabuni yako. Kwa sababu huwezi kushika tu mshipi katika, kwa maana bila kuweka hivi vijiti tutakukata ule mshipi. Sababu sometimes unakuta sabuni imepata ugumu, kwa hiyo wakati unavuta unakuta inakuumiza mkononi. Yes, hatua nyingine ambayo inafuata, lazima tupimie sabuni yetu kwa kutumia vibao. Unaona kibao jinsi nilivyokiweka hapo, kwa maana nimekilaza. Kwa hiyo hapo tunaanza kutengeneza miche yetu, na ndivyo unavyopaswa kuweka. Unaona? Utapima mwanzo mpaka mwisho wa bando lako la sabuni. Utapima mwanzo mpaka mwisho wa bando lako la sabuni. Humo ndimo ambapo baadaye tutakuja kuweka mshipi wetu na kuweza kukata. Kwa hiyo sabuni yetu Hiki kipande cha kukata nimekiweka mwanzo mpaka mwisho, kwa maana sijakikatakata kama ilivyo sehemu zingine zile. Kwa hapo unaweza kupata somo mwanzo mpaka mwisho na ukaona jinsi tunavyofanya kule Telegram na WhatsApp. Kwa hiyo iko hivyo. Sabuni yangu na jinsi ilivyokawa, ule uji kwa maana nilichelewesha kama dakika 2 hivi, kwa ukawa mzito sana ukashindwa kumiminika. Kwa hiyo ikabidi sana nichote kwa kutumia jagi. Kwa hiyo unakuta kwa nje hapa kuna ile michirizi michirizi ambayo haina umuhimu sana imejitokeza kutokana na namna, sababu ilikuwa natumia kuteka na kuweka katika moldi yangu. Kwa hiyo ingekuwa kama nimemimina kwa mkupuo, hizo wrinkles zisingekuwepo. Hapo sio kesi ya ile nailoni, nailoni ilikaa vizuri kabisa, lakini kwa maana uji wangu nilichelewesha kama dakika 2 hivi, kwa hiyo ndio maana ukawa hivyo. Kwa hiyo wewe ukiwa tayari tu basi unaweka moja kwa moja. Lakini kesi kama hizo sio kesi kubwa sana. Sasa ukishamaliza kucholea au kuweka alama katika sabuni yako, hatua ambayo inafuata, unaweka mshipi wako katika alama ya kwanza ile pale chini, sawa? Weka mule mule ambamo ulicholea. Ukichora tofauti itakuumbua, tafsiri yake utakuta miche yako baadaye imepinda au inajikata, haitoki vizuri. Baada hapo unaweka na kibao juu yake, kwa maana unaweka chini kama base, kama msingi, baadaye utaweka mbao nyingine au kibao kingine juu. Na vibao inabidi visipungue 20 hivi vya kukatia hivi sample za miche hizi. Yes, visipungue 20. Kwa hiyo utaweka kimoja juu, utakandamiza huku unavuta mshipi wako. Lengo kwa maana mshipi usitoke kwenye njia na kuweza kuzalisha mche ambao hauko vizuri. Unaona? Kwa kama unataka kujua jinsi gani ya kuweza kuliandaa lile sanduku, jinsi gani ya kuandaa lile sanduku la kufuatilia sabuni, nitumie message WhatsApp. Naomba labda mwongozo wa kuweza kuandaa sanduku, nitakuelekeza. Na pia utajiunga kabisa darasani, utapewa mwongozo wa kujiunga darasani, utajiunga kule na mambo yataweza kwenda vizuri. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo. Labda mstari wa kwanza ukishakata tayari, unahamia mstari mwingine, juu yake unaweka mbao au unaweka yes, kibao kile unaweka, unakandamiza, unakata. Ukishamaliza hapo mpaka kule juu kabisa utakavyokuwa umefika mwishoni. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo keep on watching, kwa maana endelea kuangalia jinsi gani mimi ninavyokata, hata wewe unaweza kukata. Unaona? Unakuta mwingine anajiuliza, mimi kwani nitaweza hivi na hivi? Utaweza, kwa nini usiweze? Unaona? Utaweza, ila kikubwa ni uthubutu. Kama una moyo wa kuthubutu, yes, kila kitu kinawezekana. Lakini kama una moyo wa woga sana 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 sana, kweli kutakuwa na ugumu kiasi kwamba utashindwa kufanya. Unaona? Kwa sababu utashindwa kufanya, ni mwoga sana. Kwa hiyo haupaswi kuwa hivyo. Kama mjasiriamali unapaswa kuwa mtu wa kutenda zaidi. Unaona? Yes, hapo nakata. Kuna kitu naomba tu nishare na nyie kidogo. Ujasiriamali sio lele mama, na ujasiriamali wala sio bei rahisi. Unaona, ujasiriamali pia unahitaji uwekezaji wa pesa, uwekezaji wa muda na uwekezaji wa jitihada. Hivi vitu vyote vitatu vinahitajika. Endapo utahitaji labda ujasiriamali simple simple tu, labda ufanye hivi hivi hivi, hapana. Unahitaji muda, pesa pamoja na jitihada, vyote vinahitajika. Sasa pesa hapo haimaanishi ndio hivi, hamna. Sasa bado letu tushamaliza kukata kwa upande mmoja, tunakuja upande mwingine. Utaangalia jinsi gani kibao changu nilivyokiweka. Nilivyokiweka sasa hivi au nitakavyoweka sasa hivi ni tofauti na mara ya kwanza jinsi nilivyokaweka. Unaona? Kwa maana jaribu kuangalia sasa hivi naweza kusema kama nimeweka katika mapana hivi. Kwa maana hapo ndo tunakamilisha kukata mche wetu. Hapo nawekea alama vile vile. Kwa kama uko peke yako na bando ni kubwa, unaweza kukata nusu nusu. Kwa maana ukishamaliza kukata bando lako pap, basi unaliteka nusu, unaliweka pembeni nusu, unaanza kulikata ili uweze kulimiliki vizuri na kuweza tu kukata kwa ufanisi au kwa ubora ambao unahitajika. Mimi hili hapa nililiunganisha baada hapa nilipimia nusu nusu, baadaye nikaliunganisha kwa sababu nishakuwa mzoefu na nilikuwa na mtu wa kuweza kunisaidia. Kwa hiyo kama unakuwa peke yako unakata nusu kama hivi hapa. Ukishamaliza kukata upande mmoja, unachukua bando nusu, unaweka pembeni nyingine, afu unaanza kulikata, unalipimia vizuri kabisa kama unavyopima hapo mwanzo mpaka mwisho, kwa maana chini mpaka juu. Unaona? Baada hapo tutatumia mshipi wetu kuweza kukata. Njia ya kukata ni ile ile. Unaweka mshipi wako katika ile alama ambayo bado hujakata au kama umeanza. Baada hapo kule ambako hujaweka alama unaweka kibao chako, baadaye inageuza inakuwa bezi, unachukua mbao nyingine unaweka juu, inakuwa kama inakandamiza hivi, lengo isiweze kupoteza mwelekeo, kwa maana ule mshipi, kwa sababu ukipoteza mwelekeo tafsiri yake hata miche ambayo unakuwa unaitoa pale itakuwa haijanyooka. Na kuna athari, kuna dalili kubwa ikiwa hivyo, unakuta sometimes unakatanisha ile sabuni katikati pap, kwa hiyo miche inapotea, haiwi kama labda ni inchi 14 au 15, haiwi tena, unakuta unakata katikati, kwa kitu kama hiko hakitakiwi. Unaona hapo bando langu nililiunganisha hapo, kwa maana sasa hivi ndo nakata hapo, kwa hiyo utaona jinsi gani inavyokuwa. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kuweza kujifunza madarasa au kujifunza kutengeneza vitu mbalimbali, labda sabuni za miche za aina mbalimbali kwa formula hii mpya ambayo tunatumia bulking agents pamoja na fillers, karibu sana kule WhatsApp, utakuja utachukua namba hiyo hapo 06534633 amni 63133. Utakuja kule WhatsApp, utajiunga darasani, kutakuwa na ada ambayo utalipia, sawa? Utaelekezwa pale ada kiasi gani, then utajiunga darasani kwa wale wenye uhitaji wa kweli, sawa? Sio tu kujaribu jaribu, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza. Unaona, unaweza kuja kule WhatsApp ukajiunga darasani kwetu ukaweza kupata maarifa. Pia tuna darasa la sabuni za maji aina mbalimbali, labda shower gel, sabuni za maji za kufulia multipurpose, sabuni nyingi nyingi, labda tiles cleaner, sabuni za aina tofauti tofauti za maji tunafundisha kule. Unaweza kujiunga na darasa la vijora na batiki kiujumla. Unaweza kujiunga labda darasa la usindikaji wa pilipili na viungo mbalimbali, labda tea masala, pilau masala, curry powder na vitu vingi sana. Pia kuna darasa la bidhaa za nywele, labda leave-in conditioner, labda kuna pink hair lotion, kuna steaming na vitu vingi sana utajifunza. Kwa hiyo karibu sana darasani uweze kujifunza, labda ubuyu wa Zanzibar. Kwa hiyo kama unahitaji kujiunga na madarasa yetu mbalimbali, njoo kule WhatsApp utapewa mwongozo, utajiunga darasani, sawa? Kwa hiyo iko hivyo. Hapo namalizia kukata sabuni yangu, na ndio maana kaa na kuelekeza vitu vingine vya msingi vya kufanya ili uweze kupata labda vipimo, issue hivi na hivi. Unakuta mwingine kabisa na yaani anaenda kufanya japokuwa hajapata vipimo. Sasa unajiuliza anafanya fanyaje? Alafu ile sabuni ambayo anaitengeneza inabidi ikatumike, kwa maana binadamu ndo akatumie. Kwa hiyo ana risk sana, kwa maana kuna hatari ambayo anaitengeneza. Kwa hiyo kama hujapata vipimo, tafadhali jaribu kumfuata mwalimu, bwana anahitaji vipimo, atakuelekeza. Kama anahitaji ulipie ada ujiunge darasani, utalipia, kwa sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Hapo tushamaliza zoezi letu la kukata tayari, hapo tushamaliza, kwa sababu namna ya kukata ni ile ile ambayo tulikuwa tunatumia mara ya kwanza. Tumemaliza kukata tayari, kinachobakia hapo ni kuweza kutoa sabuni zetu ili kuziweka katika hali nyingine, kwa sababu hapo na usisubiri kauke sana ndipo ukate, hapana. Kwa maana unasubiri ikishakuwa tayari inakuwa unaanza kuikata, kwa maana ishapata ugumu tu. Hapo tayari na sabuni yetu ni laini, ni laini kwa maana softness ile upo, ule ulaini ile upo. Ngumu pia inatakatisha, ina unyevunyevu ni ambao unahitajika kabisa, standard, safi kabisa. Kwa sabuni zako ni kama hizi hapo. Baadaye ukizitengeneza vizuri, unaona jinsi bando lilivyokuwa kubwa, ni matokeo ya kuweza kutumia bulking agents pamoja na fillers. Kwa hiyo vitu vinakuwa kama hivyo. Hapo kinachobaki sasa ni kuweza tu kugonga muhuri wako. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unatoa na namna ya kutoa, tuna push, hatutoitoi tu. Kwa maana tunauburuza. Hatunyanyui kama kunyanyua, kwa sababu inakuwa bado ipo katika rhythm yake. Kwa hiyo tunaiburuza, then kama tunachomoa fulani hivi. Hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kutoa sabuni zako katika au kutoa miche yako katika ile bando ambayo ushaiandaa. Hapo tayari tutaangalia huko mbele jinsi gani ambavyo tunaweza kuweka muhuri au kugonga muhuri katika sabuni zetu. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja comment, comment leo. Sema hapo yes teacher, nipo katika darasa lako fulani, basi yes ndio inapendeza zaidi. Kama upo katika madarasa yetu mbalimbali, unaweza kusema labda upo katika darasa la kashata, darasa la ubuyu, darasa la vijora, darasa la bidhaa za nywele, vitu vingi vingi. Kwa maana unaweza kusema hapo teacher, yes nipo katika darasa lako la sabuni za miche, sabuni za maji. Unaweza kucomment hapo na mambo yakaweza kwenda vizuri. Be positive, ujasiriamali unalipa. Ujasiriamali unahitaji uwekezaji wa vitu vitatu: uwekezaji wa nguvu, uwekezaji wa pesa, uwekezaji wa muda. Kwa maana hapo kwenye kipengele cha kuwekeza muda lazima ukipe muda kitu, ndipo kitakuja kusimama vizuri na kuweza kukulipa. Kwenye pesa lazima uanze na kiasi kidogo hicho ambacho unacho, nawekeza pesa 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 mpaka baadaye ile mtaji unakuwa na unaanza kufanya vizuri. Na kwenye muda lazima Ya muda nimeshaongelea, kwa maana kwenye jitihada lazima uweze kuwekeza nguvu yako. Sasa hapo nazungumzia money power. Money power unaweza kuwa wewe mwenyewe au kaajiri watu na mambo yakaweza kwenda vizuri. Kwa lazima pia jitihada ziwepo, kwa maana ile juhudi ya kuweza kufanya kutokata tamaa iwepo. Yes, kama ninavyosema, kwa maana kukata tamaa ni mwiko na mkatia nani tamaa na jitihada, ili hali kile mafanikio unahitaji ni ya kwako wewe mwenyewe, kwa hupaswi kukata tamaa hata kidogo. Huu ndo muhuri wangu ambao nitautumia katika kugonga katika sabuni zangu, na jina la muhuri nimeandika tu chaguo, yani non complicated stamp. Kwa maana nimeweka tu hapo chaguo, then nitaanza kugonga hapo. Na namna ya kugonga kuna sehemu kuu tatu, kuna kati, mwisho, mwisho, au kati, mwanzo, mwisho. Kuna sehemu kuu. Kwa ukishagonga hizo sehemu basi zinakuwa safi kabisa, unaona? Hapo unagonga na utageuzia upande wako wa pili, utagonga na itakuwa tayari kabisa hapo. Kwa maana hapo nikishagonga, unaona jinsi ninavyogonga, nitageuza na upande wa pili, itakuwa tayari. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tutakapopakia video zingine uweze kupata notification na uweze kuwa sehemu ya watu ambao wanatufuatilia na kuweza kupata maarifa kutoka kwetu. Pia usisahau kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp na Telegram, na kukaribisha sana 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 sana. Uweze kujiunga na madarasa yetu, uweze kupata maarifa ambayo yapo complete, kwa maana utakutana na vipimo, utakutana na hatua zote kama hizi backing acha tutaelekezwa labda ni zipi ambazo unapaswa kuzitumia ili uweze kufanya kitu kwa usahihi. Sio tu na kurupuka kufanya, hapana, kwa sio vizuri. Ni vyema ufanye ukiwa na maarifa, ukiwa na elimu tayari ushapata hivyo. Yes, hapo tunamaliza kugonga gonga sabuni zetu. Naona safi kabisa hapo, simple tu, utagonga pande zote tatu, 1 2 3. Utarudia tena ili muhuri wako uweze kukoza katika sabuni. Sasa kwenye ugongaji usisubiri sabuni imekauka kabisa kabisa mpaka mimi ndo kagonga, hapana, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo jitahidi uweze kugonga, umemaliza tu kukata basi uweze kugonga ili muhuri wako uweze kukoza katika sabuni zako. Yes, zoezi letu tushamaliza hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Karibu sana darasani.